Siku ya wanawake duniani ya tarehe 8 ambayo mara nyingi imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 Machi. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mmezaliwa Machi Machi, kuna namna fulani hivi mtakuwa mmependelewa kwa sababu wanawake ni nguzo kubwa sana kwenye jamii, na tunafahamu rais wa nchi yetu ni mwanamke na anazidi kuliongoza jahazi mpaka pale tutakapofika.
Yeah, tunayaona.
So ladies and gentlemen, my name is Ampo Ampo, alongside is niko na Msewa, lakini pia niko na Dave. Sauti zenu kidogo watu wawamanye fresh, mkoaje, ni gani?
Yeah, tuko fresh, tuko fresh.
Mambo safi, mambo ni safi, mambo ni safi,
Mko poa eh?
Yeah,
Na taarifa kama siku ya tarehe 8 itakuwa ndio kilele cha wanawake duniani.
mambo ni safi.
yeah, nimeona hapa kwenye update nyingi sana.
Msewa, sogelea kipaza tukusikie vizuri.
Yeah, nimeona kwenye leo asubuhi nikasema, kumbe leo ni kumbe wanawake wanajiandaa kwenye event yao bwana kubwa sana.
Okay? Wana siku yao, wana jambo lao.
Na sisi yetu tutafika.
Itafika sipo?
Yeah, tutafika.
Na ya kwenu pia. Dave kwako.
Wapo, wapo, wapo.
Lazima tutafika.
Wapo eh?
Na sisi tutapostiwa.
Mm. Mm. Mama yangu.
Sawa, sijui kama mtakuwa mmetekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwamba jamani, wapostini hao wanawake zenu, inabidi mwe proud nao.
Mi kwa upande wangu bwana, kumposti mke wangu siwezi. Yeah.
Lakini ni agizo, unajua ile kutoka kwa
Sawa, unajua yani kwamba
Agizo mbona hajamposti?
sasa wewe una namba yake, labda kamposti status, you never know.
Ni kwamba yani ni kitu kimoja.
lakini unajua nini? Unajua yani kwenye upande wa mahusiano huwezi kumshauri mtu. Na mahusiano
Sasa issue ya kuposti nao ni issue ya ushauri.
unajua kinachokupa furaha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sikia Dave, subiri mwambie, sawa, kinachokupa furaha kifanye kiwe siri.
Ni kwamba
Unajua kuna watu wengine wanaweza kumtumia mimi mke wangu, sawa, akanidrop mimi. Kwa hiyo kwa sababu mke wangu yuko moyoni na yeye pia ameweka moyoni. Hata yeye mwenyewe pia mimi mke wangu haniposti.
Yeah.
Unaelewa? Yaani tutapostana kwenye matukio ambayo inabidi tupostiane kama tukipenda wenyewe. Hata sisi wenyewe kwa mimi mwenyewe binafsi, yani kwamba yani simposti, sawa.
Au mposti mkeo.
Na mimi pia huku sijui WhatsApp, sijui Instagram, siposti mara kwa mara. Yaani kiposti labda ile naona kwamba yeah, yani nimeamua kuwa wa ndani zaidi.
Kuna jambo zito limetokea. Private. Kwa hata siku ya tukio lako kubwa haukuposti.
Siku ya ndoa tumepostiana. Yeah, tulipostiana.
Mlipostiana. Ila yeye mara nyingi anakuposti.
Hamna, ni siri jana yeah.
I say, mimi nitaweza kuelewa?
mimi nishaye kupostiwa lakini nikaview mwenyewe. View mwenyewe status.
Wanawake jamani, tupunguze roho
Yeah.
Oh, niliwekwa profile picture pale kumbe najiona mwenyewe.
mbaya. Angekuwepo ndugu yangu
Alafu unajua nini? Siku hizi paka Instagram una view mwenyewe.
Mm.
Usiniambie. Yaani mtu anakeep vitu privacy and then una view tu wewe ambaye amekuwa amekutouch, amekutarget.
Serious kabisa. Yaani yeah, yani una view mwenyewe. Yeah, yani mwenyewe peke yako. Lakini hiyo unajua nini? Yani watu wengi sana, hawaifahamu hiyo.
Hello.
Naona kwamba hata Instagram pia unaona akikuweka story pale unajua na mwenyewe tu, hey, kanipost ananipenda kumbe.
Okay, basi sawa. Alright. Basi tuko live hapa kupitia mtandao wa TikTok. Ndugu zangu, inabidi mtap tap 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 ili kila kitu kiweze kuwa sawa, lakini pia unaweza ukashare live bila kusahau kumtumia zawadi, mfano maua, simba unayaona hapo, unaweza ukamtumia rafiki ni nini na nyinginezo nyingi, lakini pia unaweza ukamjuza rafiki yako, akamwambia rafiki yako kwamba bana, Lokoma TV kimewaka, yani sasa hivi mambo yako moto, sawa Kwa tunakuwa tunakutana hapa kila siku za Jumatatu up to Friday kwa ajili ya kukupa zile all trending, lakini kwa sababu ni kilele cha siku ya wanawake duniani, basi ningependa tufahamu mawili matatu kuhusiana na hawa wanawake.
Yako hot hot. Yeah.
Ilikuwaje? Tukio hili lilianza lini? Kwa sababu mtu kazaliwa tu from nowhere, hajui siku ya wanawake, okay fine.
Mm.
Lakini siku ya wanawake duniani ilianza kutoka kwenye jitihada za wanawake wa nguvu ambao wanapendaga kuwaita ni wanawake wa shoka, ambao walikuwa 15,000 mwaka 1908, ambao wenyewe waliandamana mjini New York Marekani wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, lakini pia kuzidishiwa ujira na mambo mengine ya usawa. Ndo issue za kuweka kwa siku ya kina mama duniani, siku ya wanawake
Mm.
Okay.
duniani ili kuanzia hapo.
Mm.
Kwa hiyo hilo wazo likaja likawa kubwa zaidi duniani. Okay, wanawake fine, ni watu wa muhimu sana katika jamii zetu.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tuwape siku special ambayo itakwenda kuwa sawa sawia. Na kwa sababu hapa niko na wanaume, wanaume naambiwa siku yao ni tarehe 19 Novemba.
Siku ya wanaume duniani.
Itafika, itafika.
Halafu kuna kale
Mbona mbali sana huko?
kamchezo, ni siku ya wanawake duniani. Mwanaume inabidi umposti girlfriend wako, lakini unamposti mama.
Kwa sababu mama ni kipaumbele.
Siku ya kina mama ipo, tunaijua. Kwa tunaombeni mposti wanawake zenu.
Kwani
Bibi pia yupo.
Bibi pia hivyo.
Bibi ana stand kama girlfriend, kumbuka. Grandmother stand as my girlfriend. Kwa sababu
unajua waga mimi nasemaga kitu kimoja. Unajua eh? Na sio lazima kumposti. Unajua unaweza kuposti hata mtoto.
Ndio na wasiwasi na nini? Kwa nini usimposti ni wako
No, sababu gani?
of course, ngoja nikwambie kitu kimoja.
kama msewa ingebidi umposti sana mke wako.
Yeah.
Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
Tayari halali wako.
Sawa.
Mimi bwana
Labda kumhofia ni Dave.
na mwanamke wangu. Nakwambia hicho kitu ni kweli kabisa, serious. Na mwanamke wangu.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano yani.
Toka nimpate yule mwanamke. Kwanza first time profile picture niliandika jina lake.
We, kivipi?
Niliandika jina lake profile picture, niliandika jina lake. Muda huo sina picha zake. Niliandika jina lake. Nilipopata picha nikawa naweka picha zake. Yaani mpaka watu ambao wapo kwenye contact zangu, mablaza wananiambia mdogo wangu, yani kinachokupa furaha kifanye kiwe siri.
Wanajiuliza kiwe siri.
Lakini mimi sijai kumfanya hiyo siri.
Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani huyo?
Unaweza ukazoom hapo.
Kwa hiyo
Ah, okay, mambo kwa ushahidi.
Devi wataka kuniambia kwamba huwezi kumfanya kwamba yani huwezi kutomposti mpenzi wako.
Ai, jamani.
Yaani mimi sioni eti kwamba kinachokupa furaha ukiweke siri. Yaani mpenzi wako mpenzi wako tu. Nachoona mimi yani mpenzi wako mpenzi wako tu.
Wewe mwanaume unajiamini, unaibiwaje
Hamna.
Kinachokupa furaha yani.
bwana?
Unajua sikia, unajua kila mtu na mpangiliaji wake wa mambo, unajua kuna watu wengine wapo public, wengine wapo private.
Okay.
So kila mtu na yani mfumo wake wa maisha. Unaelewa? Wewe Devi unaweza kuamka asubuhi ukala, si ndio?
Ndio.
Mimi hapa Msewa, mimi ni sile. Wewe ni desturi yako wewe, mimi desturi yangu. Sasa kwamba mimi hapa napiga winga asubuhi na asubuhi sili, nakula mchana, jioni ni nakula matunda.
Desturi.
Kwa hiyo ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo wewe kwamba wewe umesema kwamba unaweza kumposti mpenzi wako anytime.
Me I can post her.
Mimi Msewa siwezi kumposti mpenzi wangu anytime.
Mimi sawa, nimekuelewa. Yaani unachomaanisha hapo Dave ni ile asubuhi anakula mihogo, mchana anakula ugali na nini?
Yeah. Okay.
Na kisamvu, usiku nakula wali na kisamvu.
Sawa.
Si ndio hivyo? Kwa upande wake
Mi siwezi nikamweka mpenzi wangu eti private. Mi nataka watu sawa mjue bwana jamaa anatoka na mtu fulani. Sio unanielewa?
iwe proud bana.
Mi kwanza ile sijui
Msawa vipi?
Unajua nini?
Au
cheating mimi
David,
umeiba mke wa mtu nini?
sina kabisa.
mimi sipendi kushauri kitu. Unajua mimi wakati nakaribia kuingia kwenye chama nikawa na mposti mpenzi wangu.
Sana.
Nilikuwa na uhakika naye kwamba huyu mimi ndo nitakuwa nani?
Ndo
Ndo mpenzi wangu, ndo atakuwa mke wangu.
Sasa mimi kwenye mahusiano nilikuwa ni mgumu kumposti kwa sababu nilikuwa sijatanguliza mguu.
wauni hao.
Unaelewa?
Okay.
Nikitanguliza mguu. Unajua hakuna furaha nzuri ya kumposti mpenzi wako kama vile ukiwa tayari umeshaingiza mguu.
Ndio.
Maana yaani kwamba umeshatambulika kwao.
Kwao wanakujua, mimi
Niko peke yangu hapa.
Yaani kwamba unajulikana kisheria.
najulikana brother. Kisheria, yani kisheria unamaanisha kwamba nimetoa ng'ombe 30 kama Stephen Aziz Ki.
Je, unafahamika?
Sasa mimi sijatoa mahari lakini mama mkwe ananijua.
Sasa
Unapelekaga vitu.
Hamna, sio napelekaga vitu.
Sikia.
Nikupe story. Kuna siku nilienda kwa sababu mama mkwe anauza duka. Kuna siku nilienda na 500 nikapewa juice 5 kama mkubwa.
Sawa, mimi sikupingi.
Hiyo tuibakize tukutane nayo kwenye Love Bite.
David, mimi sikupingi, lakini kwenye jamii yetu sisi ukiwa unamposti mpenzi wako ambaye hafahamiki au wewe kwa ufahamiki, yani mnajuana wewe na wewe tu, ndio?
Ndio.
Kwenye jamii ya kawaida unaonekana wewe ni muhuni. Sio, unaelewa?
Kwa sababu
Nimeko hapa nakupata vizuri.
Yaani
mtagombana leo, utamposti huyu, mtaachana kesho huyu, naweza kumuelewa.
umeona? Hata mimi pia babangu alisema, babangu mimi before sijamtolea barua, sawa, tulikuwa kwenye hali ya kawaida tu, best friend.
Ndio. Ndio.
Babangu mimi akanifuata. Si vibaya, si ndio? Binti kuja hapa nyumbani. Unaelewa? Na wewe si vibaya labda kukutana somewhere.
Ndio.
Lakini ukimleta hapa nyumbani inaonekana sisi tunakufunza uhuni.
Ndio.
Unaelewa? Tunakufunza uhuni.
Uni.
Kwa hili usionekane muhuni, lazima kwao wakujue kisheria.
Okay.
Unaelewa?
Sasa.
Yeah.
Kwa ndio maana nakwambia hivi, Dave mdogo wangu, ni heri ukajua, yani kwamba ni heri ukafahamika kisheria afu ukawa na post.
Ushauri huo.
Sasa kaka,
Zile juisi kidogo upunguze.
Yeah.
hapo sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe unachomaanisha ni kwamba mimi binafsi siwezi nikampeleka mwanamke niketi niende naye nyumbani kwetu ambapo mwanamke huyu atambulike, eti niende kwambia bana mama, huyu bana ndo mpenzi wangu, huyu ndo nani? Kwa sasa hivi ni uongo, siwezi. Lakini kwamba eti kumposti, I can post, yeah, because yani naweza kumposti kwa sababu mwanamke ninayempenda si ni mimi.
I can post that. Sio unaelewa. Tunarudi hapo eh.
Mimi siwezi kukupingia, si ndio?
Lakini kwenda naye kulala naye nyumbani, hicho kitu hakiwezekani kwa sababu naheshimu wazazi nyumbani pale. Mama anamheshimu, baba anamheshimu. Kama kulala tutaenda kulala sehemu nyingine, lakini sio nyumbani kwetu. Ila kumpost, of course my girl I can post her anytime.
David Bana, I can post her kwa sauti ya Davy.
Anytime I can post my girl.
Yes, so turudi kwako pia mtazamaji ambao unafuatilia show hii live, unaenda kama The Brighton, tuko live, tuko sawa sawia.
Yeah.
Utuambie unaweza kumposti mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii ili tumalize tu utata, kwa sababu mwingine anamuelewa Dave, mwingine namna gani vipi. So just tuambie hapo una mposti ama ndo mambo ya kufichana fichana kama
Ya, ficha bwana. Tunda linafichwa siku zote, unajua eh?
sawa.
Ya, tunda linafichwa she. Kuna nzi, kuna sisimizi. Watalimega.
Haya, ndugu zangu wa TikTok huko
Kama anakupenda anakupenda tu.
Ya, hamna.
ndugu zangu wa TikTok huko, msisahau kutap tap kwenye screen yako ambayo saa hii unatutazama, tuko live, lakini pia usiache kushare live ambao unaitazama, uache uchoyo ili na mwenzio aweze kupata kitu kizuri. Lakini pia kuna zawadi mfano maua, simba nyinginezo. Nimeshtuka kwenye simba, najua tarehe 8 kitawaka.
Wa.
Lakini turudi hapa kwa wale wachapakazi wanawake wakali watano ambao mnawakubali ninyi. Unaweza ukatuongezea pia bana, sawa, nje na kumposti mwenza wangu kutomposti, lakini bana mimi Johari namkubali kina manoma kwenye uigizaji. Tuanze na Davy hapa, ni mwanamke gani ambaye unamkubali hasa kwenye tasnia ya filamu ukizingatia tarehe 8 ndio kilele cha siku ya wanawake duniani?
Ya waigizaji. Wanawake watano ukiniambia mimi kwa sasa hivi ambao nawakubali na waigizaji tangu hapo zamani, tangu kipindi hicho niko mdogo na shuhudia kwenye ma TV nini. Namba 1 ni Wema Sepetu.
Oh, wow. Kwa nini Wema Sepetu?
Madam Wema wenyewe saizi wanamuita Chimama.
Chimama, Chimami, tuambie na reason why Wema Sepetu.
Wema, kwa sababu Wema Sepetu nimekuwa nikimshuhudia tangu hapo awali upambanaji wake.
Okay.
Nilikuwa namuona she was very fine, yani ni hustler.
Yeah, ni mpambanaji ya.
Wema ni hustler.
Namba 2.
Namba 2 nitamweka Madam Johari.
Wow.
Sababu Madam Johari kitambo sana nilikuwa namuona kwenye hizi movies.
Za kina Johari, kina Kanumba, rest in peace ya.
Muda sana. She is a hustler. Yaani upambanaji wake tumeushuhudia tangu niko mdogo. Tumeushuhudia.
Okay.
Okay, namba 3 mimi namweka Aunty Ezekiel.
Ai, mama Kabebi.
Mama.
Mke wake Nakusa huyo.
Kajifungua juzi, hongera zake.
Huyo mimi namweka namba 3 kwa sababu Auntie nilikuwa namuona pia naye tangu nikiwa mdogo, movie zake nini nimeshuhudia.
Sawa.
Lakini namba 4 namweka Irene Uwoya.
Sawa, Mama Krish huyo.
Irene Uwoya pia movie zake nyingi sana nimezishuhudia, ni mwigizaji mzuri. Namba 5 na mwisho ni Elizabeth Michael, huyu Lulu.
Sawa.
Lulu kiumri bado mdogo Lulu.
Lakini ameanza kitambo. Unajua na movie moja alishia kucheza yuko na Serengo.
Yaani Lulu ni mpambanaji.
Ya.
Very young, bado mdogo, sijui ni ilikuwa miaka 10 ile, sijui 12.
Talented, yani Lulu yuko talented sana, pia uigizaji wake yuko vizuri. Hao wote niliotaja no wanaweza kawa the best, yani waigizaji bora sana wa kike kwenye hii tasnia yetu ya uigizaji.
Wa kike. Okay. Sawa, msewa.
Ya, mimi bwana kwenye wanawake ambao nawakubali mashupavu zaidi.
Naomba usogelee kipaza msewa, tukusikii. Hatukusikii kabisa. Tupe zile 5 zako kali.
Wa kwanza bwana mimi ni Anti Sadaka. Unajua huyu mama kuna kipindi alikuwa sielewi kwenye mahusiano, unajua eh?
Okay.
Kitambo sana Anti Sadaka.
Umesema anti? Ah, okay, ni
Yes. Huyu mama bwana namkubali sana. Yaani waga namkubali.
mambo ya taarabu eh?
Yaani I don't know. Ni nani leo? Ni no, ni nini?
Mwigizaji. Ni director, ni nani?
Ni motivational speaker.
Ah, okay, sawa,
Yes. Mama ambaye mimi namkubali sana Anti Sadaka. Kwa kweli alinisaidia kipindi hicho ambacho kwamba nilikuwa namfuatilia kitambo sana. Hata ukikutana naye pia lazima akupe nondo.
Okay.
Unajua, kwa hiyo ni mwanamke ambaye
Mtupe msemo wake mmoja hapa ili mtu yeye akisema
anakuambia usimhudumie mwanamke ambaye hauna uhakika kuolewa.
yani wa kumuoa.
Mimi nahudumia.
Yaani usimpe pesa, yani kama usimlipie kodi mwanamke ambaye hujamuoa.
Ambaye huna uhakika naye.
Sasa kaka, hapo unajua nini?
Unaelewa?
Hey.
Kuna kiwango, yani kuna kiwango fulani kikifika,
Eh. Inabidi tu uhudumie, na usipohudumia unanyang'anywa bro.
bora ninyang'anye.
Si mnafahamu haya mambo.
No, hapana.
Usipohudumia unanyang'anywa.
Unajua nini?
Eh.
Kwenye mahusiano subiri toke kidogo kwenye wanawake.
Mm.
Sawa, nikwambie David hapo.
Mm. Mm.
Unajua kwenye mahusiano mdogo wangu wanasema ni heri ukala kiasi ambacho unahisi wewe yani kwamba kitakutosha.
Mm. Mm.
Kwa maana nyingine, mpende mwanamke wa size yako.
Mm. Ah, ina maana kama ni wa gharama hii basi
Sielewa? Wewe David kwa sasa hivi huwezi kumiliki Wema Sepetu.
mm.
Yeah.
Ila naweza nikamiliki kaka.
No, huwezi brother.
Si ananipa yeye hela.
Sababu
Usipende kulelewa ndugu yangu, yatakukuta mambo.
sawa bwana, huyu Anti Sadaka ni social media, social emotional development na mental health, umeona.
Pambana, tafuta hela zako. Mm.
Kwa mama mimi namkubali sana kwa sababu alinisaidia kunitoka hatua moja kunipeleka sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mhm.
Bwana, kuna mtu anaitwa Riyama Ali.
Ah, Riyama.
Yes. Huyu bwana ni msanii ambaye mimi namkubali sana of course, kwa sababu ni sister yangu ambaye namfuatilia sana.
Okay, sawa.
Unajua, ukimwona maisha anayoishi mtandaoni ni tofauti ambayo anaishi
Mm. Mm. Kwenye jamii.
huku Uswahilini kwetu. Najua ana zile kodi za Uswahilini zile.
Mm, mm.
Na mimi pia najivunia mimi pia nimezaliwa kwenye zile kodi za yani za Uswahilini nazijua vizuri.
Mm.
Unaona?
Naomba nibaki hapo hapo. Kuna movie moja inaitwa Mazoea, kama mshe kuifuatilia. Riyama alivaa husika mzuri sana akiwa yuko na ule kaka Tafu. Sijui mliona, ni mtu ambaye
Na kuna ile movie ambayo ameigiza na msanii yule wa kiume Best Wife, ndio movie ya kwanza mimi kumpenda Riyama Ali.
ah? Oh, jamaa naona vitu hivyo.
Ambapo kwamba yule jamaa alikuwa na maisha magumu.
Mm. Mm.
Unajua alikuwa na maisha magumu.
Mhm.
Riyama Ali alikuwa anamvumilia, yani anampikia chakula, kwani kwamba leo akikaa hivi fulani, unajua kuna ile misaada ambayo yani hata kama hatuna mahusiano, lakini kutumia ule upendo, yani ule ukaribu wetu mimi na wewe, tukaanzisha familia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Wow, I love it.
Unaelewa?
Huh?
Kwa ile movie inakufundisha kwamba uvumilie.
Mm. Mm.
Yani ukitaka wewe kwamba ndo maana ukija huku kwenye maandiko ya Mwenyezi Mungu huku anasema kwamba ili akupatie heri lazima kupime.
Mm. Okay.
Elewa?
Mm.
Anasema yani kwamba kila mwenye kusubiri yupo karibu.
Na Mungu.
Yes.
Eh.
Elewa? Kwa hiyo uvumilivu kwenye kila kitu.
Mm. Mm.
Yani kama unampenda mtu afu yeye hakupendi, mpe muda.
Mm. Mhm.
Nitakupenda au?
Yes, mpe muda. Ukiwa kwamba ukisema yes bwana mimi bwana nataka baadaye na mimi nije niwe na kampuni yangu kubwa.
Sasa tumalize. Eh. Mm.
Jipe muda.
Okay, sisi tumalizie hizo ngapi?
Na huyu wa tatu bwana, huyu bwana ni anaitwa Maida Waziri.
Mm. Oh, okay.
Yes, Maida Waziri bwana, of course ni mwanamke ambaye namkubali sana.
Mm. Mm.
Serikali anafahamika sana Maida Waziri.
Okay.
Huyu Maida Waziri,
Ipo kitengo gani? Ipo kitengo gani?
Huyu bwana ni mkurugenzi wa Ibra Africa.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Eh.
Na chief judge ya Akili Pesa, Akili ya Pesa.
Okay, all right.
Umeona? Huyu anaitwa Maida Waziri. Bwana huyu anaambia kwamba siku nilivyo tulikuwa wengi, umeona?
Uh-huh. Mm. Mm.
Tulivyoenda kumtembelea pale ofisini kwake, umeona?
Mm.
Akasema hakuna mtu atakayekuonea huruma.
Mm. Mm.
Na kwenye maisha usitie huruma, pambana.
Mm.
Kwa sababu kuna wanawake ambao wamefanikiwa bila kuonea huruma.
Na wamepambana kwa nguvu zao.
Kweli kaka?
Unaelewa?
Mm.
Yaani kuna wanawake ambao sawa wamepambana wenyewe bila kuonewa huruma.
Mm. Mm.
Kweli kaka?
Kweli? Ndio mfano huyu Maida, huyu Maida Waziri.
Yani okay.
Mimi hapa mimi, sawa, mimi nimepambana.
Mm. Mm.
Sawa, nimepambana bila kuonewa huruma. Na kweli ana choo chake pale.
Eh,
Unaelewa?
Kapambana bila kuonewa huruma.
hongera zake. Ehe, namba 5 inakuwa namba ngapi hiyo?
Hii ni namba 3 bwana.
Namba 3 eh? Namba 4?
Bwana kuna hao bwana namba 4, namba 4, namba 5.
Eh.
Hapa naweka watu wawili. Hao bwana nishai kufanya nao kazi hao.
Mhm. Okay.
Tukiwa site.
Mm.
Bwana kuna Johari na Tea.
Oh.
Bwana naweza ngasema wanashabiana matendo. Bwana ukiwa site bwana unakuwa favor sana. Alafu sasa ukiwa hivi, yani ukienda long hivi. Hello. So unajua tena wanawake tena. Ya, pia yani ni watu sana wenye moyo wa kutoa.
Okay.
Unajua, yani kumwambia kitu chako bwana mwanadamu hivi hivi. Unajua, okay poa, hamna shida, nitasave. Bwana nitasolve. Hawa kuna Johari na Tea. Wote mimi nakubali.
Okay.
Kwa hiyo yani kwenye hawa kwa hapa ni Johari namba 1, Tea nammaliza watano.
Oh.
Ya, yani hao mimi ndio wanawake wangu ambao naweza, yani kwamba najivunia. Yani kwamba najivunia wanawake.
Uko nao proud. Sawa. Dave, hapo wakati una check check message ambazo zimeingia TikTok, kwa sababu tuko live hapo, so yeah, bana kamatia vitu and then tupate jumbe mbili tatu ambazo zimetufikia hapa studio. Tuko live, unaweza ukatucheke hapa kupitia YouTube, lakini pia Instagram tunapatikana kama Lokoma TV, bila kusahau TikTok Lokoma TV pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe our YouTube channel kwa ajili ya kila kitu, update zote ziwe zinakufikia kwa wakati, taarifa zote. Yani nimekwambia hapa ni full package, mapenzi, mahusiano, habari za kisiasa, za michezo, hivyo yani.
Omari Chitemo anasema safi sana.
Okay, thank you Omari.
Omari, karibu sana Omari.
Karibu sana Omi.
Zedon Mwenge anasema safi.
Thank you.
Karibu. Emiliana anasema safi.
Okay, Emi tumekupata vizuri.
Bob safi. Kipindi pendwa kabisa.
Ai.
Bwana Kwamba mnatisha sana.
Okay.
Hizo ni miongoni mwa message ambazo
za mbili tatu. Haya, sawa. Basi kwa niaba ya wote ambao wameshughulikia jambo hili mpaka kukamilika, kuanzia madirector, maproducer, mapresenter, mshika simu ya TikTok. Pongezi kwenu, lakini pia nilikuwa na Msewa.
Msewa 98.
As Instagram?
Msewa 98.
Hiyo hiyo 98. Okay, Dave.
David Chilongola, Instagram ni Chilo David 14.
Hivi Dave ninavyokuhitaji na zuri hivi Dave. Mwenzako anakuita kwa hivi?
Da, yani mpenzi wangu ananitaga David.
Alright, usiache kuungana na sisi kwa ajili ya siku ya kesho. Matukio yote ya Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania yatakayodondoshwa hapa, bila kusahau filamu Lokoma TV. Goodbye.
Okay, thank you.